Tumeweza kuzungumza mambo mengi hapo mwanzo, lakini tunaenda short break kidogo. Kwa wewe ambaye ndo unatutazama kwa saa hii, karibu sana. Tulikuwa na wageni wetu hapa, wameweza kutoa mawazo yao, wameweza kuchangia. Na natumaini wewe ambaye ulikuwa na sisi tangia mwanzo kuna ufahamu ambao umepata. Sasa tunaendelea tena, kuna maswali kidogo ambayo tunataka tuzungumze hapa tumalizie. Kuna swala la kuangalia video kwenye mitandao ya kijamii, alafu huyu kijana anaiga yale maisha. Yaani mimi nimemtazama msanii fulani anaishi maisha fulani. Kuna ile hali ambayo watu wanakuwa wana fake maisha. Unakuta anatuma picha labda niko Mwanza, mara si niko kufanya shopping, si nafanya hiki. Sasa unakuta kuna kijana huyu anaangalia, je, hivi vitu vya kuweza kuangalia, kuposti vitu ambavyo ni fake, na kijana akaangalia akatamani, inachangia namna gani au inachangia kiasi kipi kuweza kuharibu maadili ya huyu kijana? Karibu, nianze na kijana wewe hapa.
Okay, asante sana.
Karibu.
Kwanza kabisa naweza nikasema kufake maisha sasa hivi imekuwa ni changamoto sana kwa sababu kila mmoja anataka aonekane yeye. Yeah. Mtandaoni huko changamoto kubwa zaidi ni kwamba kwa kuwa vijana wamefocus na mitandao na wanaamini katika mitandao, kila wanachokiona wanaamini ndio uhalisia.
Ndio. Ndio.
Kuna wakati inatokea kijana anaona mtu labda ameposti sijui yupo kwenye mahoteli gani, kila leo anabadilisha tu.
Mm.
Sasa kumbe ule sio uhalisia wa yule bwana. Kuna yeye anahangaika, anapambana namna ambayo atatamani kuweza kumfikia yule mtu. Changamoto inapokuja, kuna wakati wale wanaofeki ni watu ambao watu wake wa karibu labda, wala labda alisoma naye au alikuwa mtu ambaye walikuwa naye, alafu kesho anamuona na magari na nini na nini na nini, kumbe tu anaenda zake hotelini huko, ameona gari anapiga picha, anaenda zake huko, amepata tula kidogo, utakwenda bichi kidogo na vitu kama hivyo.
Mm. Ndio. Mm.
Sasa changamoto ya kwanza ambayo inaathiri kwa nadhani shida ni madhara ni yapi?
Mm.
Ya, madhara ya kitu kama hicho, jambo la kwanza ni kwamba kijana unapoteza ule uhalisia wako.
Ndio.
Ya, kwa sababu itakunyima fursa. Kwa sababu ikitokea umeangalia kile kitu, kijana kaangalia na yeye imempelekea hiyo hali ya kukopi kile kitu.
Ndio.
Mimi nikikuona wewe una hayo, hata kama nina kitu, kuna connection naweza nikakufanya uende hapo. Haitawezekana kwa sababu nitakuona wewe ni wa high class.
Yeah, kabisa.
Kumbe una dhiki. Kumbe ni mtu ambaye bado una uhitaji. Sasa changamoto ilipo vijana ni kwamba hawaangalii hilo, wanaangalia sasa kwamba nionekane hivi, yani lengo ni kuimpress watu. Sasa shida inapokuja ni hapo, kwa sababu kijana ndo muda wa kutafuta na wewe uweze kunyanyuka. Unapoweka maisha ambayo sio uhalisia wako, unatengeneza tabaka. Maanake mtu anaona huyu sio level yangu, nimshirikishe hili.
Hapana.
Naweza katolea mfano mmoja. Kuna siku moja, kuna bwana mmoja alikuwa anataka apate kijana kwa ajili ya kumkatia maua nyumbani kwake, kumkatia maua.
Mm.
Lakini pale pale alipokuwa anaishi, jirani alipokuwa anaishi, ilikuwa kuna kijana mmoja hana shughuli yoyote, lakini yeye muda wote yani anafanya kazi za kuoshaosha tu magari ya watu kidogo, anapiga picha, ana shanti shanti na magari ya watu na nini. Kumbe ilitakiwa ile kazi angeweza kuifanya yule kijana, lakini akaenda kumtafuta mtu mwingine, yeye yupo naye jirani hapo, akaenda kutafuta mtu mwingine kutoka mbali aje akatekate maua pale, na akamlipa pesa nyingi sana.
Mm.
Kuja kugundua baadaye kwamba huyu kumbe tu ana fake maisha, ni muda umeshapita. Kwa alikosa fursa, alikosa namna ya kuweza kukaa vizuri.
Sawa sawa.
Kwa kuna wakati mwingine changamoto ilipo ni kwamba vijana kufake maisha inatufanya sisi tudumae, haitufanikishi, inatupa madhara sana.
Sawa sawa. Umesikika vyema. Sasa kuna issue ya mavazi katika kuangalia kwenye mitandao ya kijamii. Ukiangalia vijana wengi sana sasa hivi katika mavazi, ukipishana na mtu mpaka unajikuta unageuka, yaani ni kijana wewe. Unajua kuna ile mzazi ndo anashtuka. Ile unajikuta hata wewe ambaye ni kijana mwenzako, yani mna age zinafanana, unajikuta tu unageuka. Hivi huyu mtu akati anatoka nyumbani alijiangalia mara mbili au nini? Sasa ukiangalia ni kutokana na kuangalia yale mambo ya mitandao, mara si msanii huyu kavaa hiki, mara si nani kavaa hiki. Siku hizi watu wanaenda si na trend za ukiangalia nyimbo ambao msanii ambaye amepanda chart, Ndo anaye huyo anasuka, na wenyewe ndio anasuka, unakuta kijana yupo hivyo anasuka. Sasa kama mzazi hivi mnalionaje hili hapa? Kwa sisi vijana, okay, unaweza ukasema kwamba kijana inakuwa ile sio rahisi sana kuzungumza katika hali ile ya kuumia moyoni. Ila wazazi wanalizungumziaje? Unalionaje hili hapa? Tuongee na mama hapa. Ujue kwa sababu mama na baba kuna utofauti. Kuna ladha ya maumivu kati ya baba na mama. Hebu mama karibu uzungumze kidogo hivi. Unapita huko njiani unakutana na mabinti, unakutana na vijana, amevaa hovyo. Ukiangalia ni kutokana na kuangalia tu mitandao ya kijamii. Unalizungumziaje hilo mama? Karibu.
Unajua changamoto tulionao ni kwamba zamani jamii ilikuwa inalea watoto. Yaani mimi nasoma, niko shule ya msingi. Yaani nikifanya ujinga huko barabarani, yani mama wa jirani yangu anaweza akanichapa kabisa na akaenda kuniripoti kwa mama akaniongezea, nikanyooka, nikawa na adabu.
Ndio.
Lakini siku za leo hicho kitu hakipo. Na yote hii sasa ndo hii tunaosema sasa imesababishwa na mitandao ya kijamii, kwa sababu kwanza kijana anapata confidence anapoitazama ile, anapotazama hizo video ama anapotazama hao wasanii kwa namna walivyovaa, anapata confidence kwa sababu na wao si wametokea kwenye video, wanatazama na watu wengi.
Mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo anapata confidence ya kuvaa hivyo alivyovaa, akijiona kwamba yani mtu hawezi kunisumbua, kwa sababu kwanza anaona ile ndio fashion.
Yeah.
Asijue wenzake walikuwa kwenye location maalumu, walikuwa wanafanya hiyo kazi kwa malengo maalum kwa ajili ya kujipatia fedha, lakini yeye atavaa hivyo atembe nayo mtaani na asione shaka lolote.
Ndio. Yoyote.
Kwa hiyo unakuta sasa hapo sasa ndipo ambapo unaanza kuona mvurugo unaanza kutokea. Unakuta vijana wanakimbia nyumbani kwa kisingizio cha kwamba mimi mama ni kama ananinyanyasa, kila ninachokifanya hanielewi.
Yeah. Ndio.
Nimewahi kuona kesi nyingi nyingi kwenye habari, vyombo vya habari, watoto wa kike wanakimbia nyumbani, lakini ukijaribu kuangalia ni mama alikuwa anajaribu kumnyoosha kama binti yake, kama kijana wake, lakini anakimbia nyumbani kwa sababu anachokiona ni sawa. Yaani kile alichokiona huko kwenye hizo video, kile ambacho alikiona kwa hao wasanii, anakiona kwamba ni sawa na ni haki yake.
Ndio. Na wengine pia kutokana hata na watu wanaokuwa wanashinda nao pia.
Hata watu ambao wamemzunguka. Ndio maana unajua tukirudi kwenye ile point ya kwamba wazazi kuwa wawazi, kuongea na watoto.
Yeah. Ndio.
Unamlea, sisi wazazi tuna shida moja. Unaonaga ni mtoto wako ni mtoto tu siku zote. Kumbe una kijana wa miaka 18, kumbe unalea kijana wa miaka 25. Kwa sababu gani? Wewe kuna mambo unaona hayajui, kumbe anayajua na mengine amekuzidi. Kwa hiyo tunalea watoto tukifikiri hawafahamu, kumbe wanafahamu vitu vingi sana. Kwa hiyo ile kuongea na mtoto na kuwa karibu naye na kumfuatilia
Ndio.
ili uweze kumsaidia, kwa sababu akisha komaa ndio inakuwa ule msemo sasa wa samaki, ukimkunja mkavu huyo tena anavunjika.
Mkunje angali mbichi. Anavunjika.
Kwa hiyo hicho ni kitu cha kuzingatia sana, kuwafuatilia, kuwa wawazi, usimfiche kitu chochote. Zamani tulikuwa tunadanganywa, watoto wananunuliwa, lakini leo kijana anamuona kabisa mama anajifungua kwenye mtandao.
Kabisa.
Kwa hiyo huwezi kumwambia eti mtoto nilimnunua. Kwa hiyo sasa sisi tukiuficha huo uwazi, wataenda kuupata huko kwenye mitandao. Salama yetu kama wazazi, ili kujipunguzia maumivu, maana sisi ndio tunaumiaga.
Ndio.
Mtoto akisha kuwa haeleweki, pressure za kwako, kisukari cha kwako, unachanganyikiwa we mama. Kwa hiyo ili kuyapunguza hayo, tuongee na watoto, tuwafuatilie watoto, tuwe nao karibu, tuwaambie kwa uwazi, hichi ni A, hichi ni B.
Sawa sawa.
Asante.
Naona mama ameweza kuelezea. Sasa kuna vitu ambavyo mliweza kuvizungumza kabla kwamba kuna hiyo kwamba hata hapa mama umeongea kwamba kuwa wazi, lakini kuna swala la elimu. Ila mitandao ya kijamii ni kitu ambacho kipo, si nisemaje, yani ni kitu ambacho ni nyeti. Sasa kuna mamlaka ambayo ndio inaiweza ikaweza kazuia haya madhara ambayo yapo, ambayo ni serikali. Sasa je, tunaiambia nini sasa hii serikali? Kwa sababu unaweza ukasema kwamba shuleni kuwa kuna mafunzo, lakini kama serikali haijatia mkazo, kunakuwa hamna jambo lote ambalo limefanyika. Chuoni kunaweza kuwa kuna mafunzo, shule za msingi zinaweza kuwa kuna mafunzo, wazazi wanaweza wakafanya jitihada zao, wakaongea na watoto, lakini bado serikali isipofanya na wenyewe jitihada zao, Hamna kitu ambacho kinaweza kikatendeka. Sasa kama wazazi lakini pia kijana, mnaiambia nini serikali waweze kufanya kitu gani ili kuweza kuzuia haya madhara, kuzuia mimomonyoko inayotokea kila leo? Kuna issue za siku hizi hadi mashoga. Kijana kuna ni jana nilikuwa kuna mdada anapitia kwenye mitandao ya kijamii anaangalia, unamsikia mkaka anauza pochi lakini katika sauti ya kidada. Yaani ile anaongea kabisa, jamani karibuni mashoga zangu, karibuni pochi, sijui chimbo ni hili na hili hili. Ni mkaka. Lakini angeweza tu kuongea katika uzuri. Pochi kuuza sio baya. Lakini anaweza kaongea tu katika uzuri, lakini kitu anachokifanya anaashiria nini? Mambo hayo ya ushoga, mambo ya usagaji. Kuna mambo mengi ambayo ni mabaya. Sasa kama serikali isipoweza kuchukua hatua, hapo inaweza ikawa changamoto nyingine. Sasa kama nyie wazazi pia kijana, mnawashauri nini serikali na watusikie, kwa sababu tupo, watatusikia. Mitandao ya kijamii ndio hii tunaitumia, video zitaenda. Kwa hiyo tunaomba niwasikie, mnawaambia nini serikali? Baba, karibu hapo tuweze kukusikia.
Ni kweli haya mambo kila kitu kipo chini ya mamlaka, na hii tasnia tunayoongelea iko chini ya TCRA nadhani. Sasa ni juu ya serikali na watunga sheria wetu kwa maana ya wabunge, wanatakiwa wapate haya mapendekezo tunayotoa, wasikie vizuri, wayafanyie kazi.
Ndio.
Mfano, serikali inaweza kupitia TCRA ikajaribu kwanza kuregulate zile contents zinazorushwa. Kwa kuregulate ina maana ni kudhibiti, pawepo udhibiti wa vitu ambavyo tunaweza kurusha.
Ndio.
Unajua hizi nchi zetu hizi tumekumbatia utandawazi, yani tumefungua milango. Kama ni mlango wa nyumba umefungua kabisa kwamba anayetaka kuingia aingie, achote mboga huko, wewe kwa sababu ni msamaria mwema. Lakini nadhani serikali inawajibika. Unajua haya masuala ya sijui human rights, wanasema sijui haki za binadamu, freedom of expression, tukiachia tu hivi hivi bila udhibiti, yanakuja kutuchapa sisi wenyewe viboko.
Ndio.
Kuna nchi ambazo zime regulate, yani zimedhibiti mitandao ya kijamii. Nadhani China, nchi kama China, North Korea.
Ndio.
Najua wengine watanicheka wakasema, huyu bwana anatoa mifano ya hizo nchi za kidikteta. Lakini ni afadhali tuonekane kuna udikteta, lakini tunusuru hiki kizazi kinachokuja. Alafu pia tukumbuke kwamba tuna wajomba zetu, tuna ndugu zetu wako huko, hawafurahii kabisa, kwa sababu unaambiwa kwamba nchi kama za Afrika ndio zimebaki ambazo angalau kuna hata maadili.
Ndio.
Kuna maadili kwa sababu bado tumekumbatia maadili. Kilichotusaidia sisi ni tamaduni zetu. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaokuja huku wanatamani sana haya maadili ambayo tumeweza kuya preserve. Sisi tumeweza kupreserve kidogo hizi ideology zetu na culture. Nilikuwa natafuta neno culture.
Ndio.
Culture yetu bado ni nzuri. Ndio maana unaona tunasaidiana kijamii, tuna watoto bado wanasikiliza pamoja na kwamba tunalalamika.
Ndio.
Lakini ukienda nchi kama Western world, ukienda huko magharibi, kwa kweli hakuna kabisa kabisa maadili, hakuna culture kabisa, ni cultureless kabisa. Watoto wanafanya, ndio ile ukimchapa mtoto anakwambia anakupeleka mahakamani kwa sababu labda yeye ni adult au kwa sababu na yeye ana haki. Kwa hiyo sisi angalau bado tuna culture na wale watu wanatamani, na huwezi kujua wengine wanatamani tu, na sisi tuharibikiwe.
Ndio.
Sasa kabla tujafika huko, kwa nini tusidhibiti?
Sawa.
Tusiruhusu tu, tusifungue milango na madirisha, wacha tuchekwe kwamba Tanzania labda wamedhibiti vitu fulani, tuonekane washamba lakini tunusuru kizazi. Lakini nitoe mfano, sijui kama utakuwa ni mfano mzuri. Miaka michache nyuma iliyopita, niseme labda mathalan kama miaka mitano huko nyuma, kulikuwa udhibiti mkubwa sana wa mitandao ya kijamii. Kuna message watu walikuwa wanaogopa, huwezi kushare message aina fulani, huwezi kushare picha ya aina fulani, hata kama sio haipo deep sana.
Ndio.
Watu walijengewa nidhamu ya aina fulani. Lakini sasa hivi naona kama tumerudi kwenye holela, mtu ana. Kwa hiyo kwa kifupi tunatoa wito sisi kama wazazi ambao tunaona vijana wanaharibika, tunatoa wito kwa serikali wafanye kuwepo taratibu, kuwepo sheria za kudhibiti matumizi ya mitandao ya kijamii, content za mitandao za kijamii, lakini zaidi ziwepo penalty kali, yani ziwepo adhabu kali.
Ndio.
Ziwepo adhabu. Ni swala moja ya kuweka adhabu, lakini ni swala lingine kuzisimamia zile adhabu. Nadhani hii ni wizara ya Mheshimiwa Nape Nnauye. Huwa namsikiliza sana, huwa anaongelea vizuri sana kuhusiana na masuala ya habari, masuala ya habari. Na huwa na yeye anaongelea sana kusisitizia watu wasitume vitu ambavyo havitakiwi. Lakini mbona hatusikii watu wanachukuliwa hatua? Watu, kuna wengine ukiangalia kwenye Facebook anatuma vitu ambavyo si ni vya hovyo sana.
Ndio.
Lakini who cares? Nani anayefuatilia? Nani anayechukua hatua? Kwa hiyo shida ipo kwenye
Ufuatiliaji.
ufuatiliaji. Kwa hiyo hapo napo pawe ufuatiliaji mzuri na sheria iwe msumeno.
Sawa sawa.
Kwa wale ambao wanatoka nje, sheria iwafikie. Wakishaona wawili watatu wamechukuliwa hatua, wengine watakuwa makini.
Sawa sawa. Asante baba kwa kuweza kuchangia hivyo vitu ambavyo nadhani kwamba mtazamaji ameweza kusikia na serikali pia itaweza kutendea kazi pale ambako wataweza kupata ujumbe. Tumekuwa na wakati mzuri. Tumeweza kujifunza, tumeweza kupata ufahamu wa mawili matatu ambao hata wengine nahisi hapa kati yetu tumeweza kujifunza kati yetu. Amina. Natumaini pia hata wewe ambaye ulikuwa unatufuatilia kuanzia tulipoanza mwanzo hata muda huu umeweza kunufaika katika mambo haya mawili matatu. Nilikuwa na wageni, nilikuwa na Ian Simwinga, baba Ian Simwinga, nilikuwa na mchungaji Mrs. Otto, lakini pia nilikuwa na mchungaji Gwamaka. Lakini mimi pia ni Faith Stanislaus Mushi, ulikuwa nami hapa katika kanisa la Efatha lililopo nyuma ya hospitali ya mkoa Mbeya. Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi siku hii ya leo. Mungu akubariki sana sana. Jumapili ni wakati mwingine tutakuletea jambo zuri zaidi ambalo tunaweza kujifunza na kuweza kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Lakini nakuasa usiache kuendelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube ili uweze kujifunza mambo mbalimbali ya kiroho, ya kijamii, lakini pia ya kiuchumi. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine. Bye bye.